Wakati ukaguzi unafanywa na kamati ya mkuu wa mkoa, mbele yangu ni meya wa jiji la Arusha. Mimi namfahamu, lakini ningependa watazamaji, wasikilizaji, mkuu unaitwa nani?
Naitwa Maximilian Matley Range, mstahiki meya wa jiji la Arusha.
Unamuona Mheshimiwa Makonda, mlikuwa naye. Ukaguzi unaendelea sasa. Mheshimiwa Meya, hiki mlichokifanya Arusha, kwa furaha hii
Kwanza mimi
ni furaha ya ajabu.
ninaomba nimpongeze huyu amepita hapa sasa hivi, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Unajua wanasema yaani mnyonge muoneeni lakini haki yake mpeni. Mimi huwa sipendi ule msemo wa mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Maana ukimnyonga unaweza kuwa umemua.
Humpi tena haki
Unatoa wapi sasa ameshakufa? Kwa hiyo mimi ninachotaka Makonda apewe maua yake, kwa sababu tangu amekuja Arusha haijawahi kutulia.
ya moto
Ya moto, yani kila mahali, hata kwingineko kule ni moto. Siku moja alinipigia meya wa Tabora akaniambia, hivi wewe, hivi hapa Tabora wewe ndio meya au mimi ndio meya? Kwa sababu habari za Arusha zinasambaa kule. Kwa hiyo maana yake mkuu wa mkoa kiukweli ametutendea haki, na nimpongeze Dr. Samia kwa sababu kwani angeamua kumpeleka Katavi tungefanya nini? Lakini akatupa upendeleo akamleta Arusha. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana mkuu wa mkoa. Lakini niseme kwa sisi siku 8 zinazokuja zitakuwa za moto kweli kweli, sio utani. Maanake wanyama watakaoteketea hapa ni habari nyingine. Zaidi ya ng'ombe 500 watapumzika kwa amani hapa kwenye matumbo ya watu.
mmewaandaa kwa ajili
Kwa hiyo ni vibe kubwa la ajabu, lakini kinachonifurahisha mimi ni zaidi ya watu 400,000 pia watakuwa katika mji wetu wa Arusha. Tunavyoongea, ndugu mwandishi wa habari, hoteli katikati ya mji hamna tena, zimejaa.
ndio.
Kwa hiyo vyumba vinaenda kutafuta wapi? Kata za Olmoti, Terat. Na kingine kinachofurahisha Arusha sasa hivi, kuona mtu anajenga nyumba, sio nyumba ya kuishi, either ni Airbnb au hoteli. Kwa nini? Kwa ajili ya hizi vibes ambazo zinaendelea.